Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Naam, nikujulishe tu kwamba ni muda na wasaa ambao tunakutana moja kwa moja katika updates tofauti tofauti za ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Miongoni mwa vitu vikubwa sana ambavyo tunavizingatia katika hali ya kawaida ni furaha, lakini pia ni miongoni mwa vitu vya msingi kutoviacha kabisa ni kusaidiana. Msaada umekuwa sehemu kubwa sana ya maisha yetu, kwa sababu kile ulicho nacho wewe huenda mwingine asiwe nacho kabisa, lakini anaweza akawa nacho akashindwa kukitumia vile vile. Ukubwa wa mtu si sehemu ya kujivunia sana. Uimara wake kikazi pia si kitu cha kujiamini kupita kawaida, lakini pia nafasi ya ushindi kwake yawezekana pia isiwe ya kujivunia sana, isipokuwa kusapotiana mmoja baada ya mwingine. Kuna umuhimu sana wa kubebana katika kila aina ya maisha tunayoishi sasa. Ndicho walichokiamua Konde Music Worldwide. Naamini ukisikia neno Konde Gang ama ukisikia jina Konde Gang unakuwa unafahamu kabisa ni jambo gani linalofuata. Ukisikia Konde Music Worldwide unajua ni nini na kimaanisha. Tuna recording label zinazodili na music nchini Tanzania nyingi tu, lakini iliyopo katika midomo ya watu wengi sana, Konde Gang wamekuwa ni watu ambao wamepata umaarufu mkubwa sana kwa siku za hivi karibuni. Wamekuwa na nafasi kubwa ya kuwaaminisha wafuasi wao kwamba wana uwezo mkubwa wa kufanya jambo kubwa katika muda na wasaa wowote ule. Siku za hivi karibuni, hasa wiki iliyopita na hii tunayoianza, kumekuwa na taarifa za kolabo kubwa mbili ambazo zimetangazwa rasmi na zote zinamhusisha CEO wa record label hiyo ya Konde Gang, nikimaanisha Harmonize. Hapa nazungumzia ile kolabo ambayo amepewa na bwana FA aka Binamu kongwe huyu katika miondoko ya hip hop, I mean kwa miondoko ya rap, wanasema mziki wa kufoka foka. Lakini pia kuna nyingine inaitwa Follow Me ambayo yupo na ndugu yake kabisa Aslay ambaye alikuwa kimya kwa kipindi kirefu, sasa anarudi akiwa na nyimbo mbili, Moza pamoja na hiyo Follow Me. Wakati kwa Mwana FA anasema si kwa ubaya. Na attention ya watu wengi sana ni kujua ndani ya hiyo ngoma ya Mwana FA si kwa ubaya kuna kitu gani, itakuwa ni ya namna gani, kwa sababu hata mdundo haujatoka wala hata ile teaser tu haijatoka, imetoka tu cover ya hiyo nyimbo, na watu wapo attentive kujua ni kitu gani kimeumbwa ndani. Lakini kwa upande wa Follow Me ya bwana Aslay tayari watu wameshajua angalau kinachoimbwa ni kitu gani, inazungumziwa nini na nini kitakachojiri katika wimbo huo. Sasa kupitia kurasa tofauti tofauti za Konde Gang Supporters, nikimaanisha wale Konde Gang FC, wao wamekuwa na maamuzi haya yafuatayo. Nadhani hapa ndipo ambapo upendo unaenda kujionyesha rasmi. Tumeshuhudia watu kibao wakisapoti watu wao, lakini kwa safari hii Konde Gang wameamua kusapoti vitu vya nyumbani. Sasa katika page tofauti tofauti ni kama sijui wameambiana au nisemeje. Ni kama wamekuja na kauli moja tu kwamba kwa Konde Gang wote tunasapoti chochote ambacho kitamhusisha Harmonize. Hii imekuwa ni sehemu ya mafanikio makubwa, lakini pia imekuwa ni nguvu kubwa kwa record label hiyo ambayo ni dhahiri kabisa kwamba wanaenda kujivunia. Sasa kitu kilichojitokeza ni kwamba wao wanaenda na slogan kwa sasa kwamba popote itakaposikika sauti ya Harmonize, wao wako nyuma yake. Haijalishi ataimba na nani, atafanya nini, wao kubwa ni kusupport sauti ya Harmonize popote pale itakaposikika. Hii ina maana kubwa sana kwenye mziki wetu kwa sababu inaonyesha ni kwa kiasi gani wasanii watasapotiana na watapeana nguvu zaidi ya kwenda mbele. Kama nilivyokujulisha, kwa mfano issue ya bwana Ya bwana Aslay, Harmonize amezungumza kabisa kwamba mfalme anarudi na ni kitu ambacho ni heshima kubwa kwa saizi. Harmonize ni moja ya vijana ambao wamelishika game, wanazungumziwa sana, na miongoni mwa vitu muhimu pia katika mziki ni kuzungumziwa, kutrend, lakini pia kuwa na nafasi kubwa zaidi ya kufanya mabadiliko na kufanya maajabu katika game yako. So Harmonize inaweza ikawa ni topic of the town nowadays, talk of the town, watu wanazungumzia kila mara, kila wakati, kila uchao. So kuja kumpa nguvu zaidi ya Aslay ni kitu kizuri sana, japo kuna videos ambazo baadhi ya Konde Gang FC wamekuwa wakizisambaza ambazo zinaonyesha interviews, lakini pia na baadhi ya maneno ya upande wa pili. Hizo binafsi mimi sitozizungumzia sana kwa sababu najua ni utani na mabishano ya wao wawili hawa, nikimaanisha kambi mbili, si wasanii, mashabiki wa pande hizi mbili. Binafsi sidhani kama nitayaingilia sana, ila kitu ambacho nimekipenda na nikaona ngoja tushare na mashabiki lakini pia na wanafamilia wa Hatua TV ni hiki ambacho Konde Gang wameamua kuja na slogan ya kumsupport msanii yeyote ambaye anamtakia mema Harmonize. Sasa saizi wamesema Konde Gang FC wote waende kupambana, waende kushikilia, lakini pia kuzisupport nyimbo za Aslay pamoja na Mwana FA. Mwana FA alishajitengenezea legacy yake kitambo, vivyo hivyo kwa Aslay naye tayari alishakuwa na fan base yake muda mrefu, ni kwenda kuiupdate tu, na hivyo wanaenda kuongeza mashabiki wapya kutoka Konde Gang. Juzi kati pia hapa kulikuwa na kauli ama taarifa ya wazi kabisa kutoka kwa Harmonize, huku akifungua mikono kwa Aslay pamoja na Mwana FA kwamba muda wowote wakati wowote Konde Gang FC wako nyuma yao. Ni kama ilikuwa kuwakaribisha rasmi Konde Gang. So haya ni maamuzi mazuri, ni maamuzi bora kabisa. Natamani siku Konde Gang FC, sijui itakuwa lini, lakini naamini itakuwa ni siku yangu ya furaha sana nione Konde Gang FC wakisapoti nyimbo ya msanii kutoka Kings Music, wakisapoti nyimbo ya msanii kutoka Wasafi. Vile vile ni kitu ambacho binafsi nahisi kitanipa furaha sana, na naamini si mimi tu bali hata mashabiki wengi wa kumradhi, washabiki wengi wa muziki watafurahishwa sana, kwa sababu ni kambi ambazo zimekuwa zikizungumziwa sana na zimekuwa na nguvu kwa nchi ya Tanzania, na si Tanzania pekee, na Afrika Mashariki kwa ujumla zimekuwa na nguvu kupita kawaida. Hivyo itawasaidia wao kuongeza fan base kubwa na yenye nguvu kubwa sana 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 katika game yetu. Kiuhalisia tunatamani kuona wasanii wakishirikiana. Kiuhalisia tunatamani kuona umoja ukitawala zaidi, na kila hali, kila nguvu ya namna ambavyo wasanii wanatakiwa kushirikiana, upendo unatakiwa uanze kwa wao wenyewe kabla ya sisi hatuja wasupport moja kwa moja. Hii ni Hatua TV. Nini maoni yako na kipi unacho cha kumwambia Harmonize, kumwambia Mwana FA, kumwambia Aslay na Konde Gang FC kwa ujumla? Unaweza ukatuachia hapo. Hatua TV with you everywhere.